Niko tayari kuwaletea shairi kwa mada kisungumkuti kwa bima SHA ya matibabu. Karibuni. Kitambo ulisikia jina NHIF, maana yake kwa kimombo ilikuwa National Hospital Insurance Fund. Hivi leo wasikia SHA, mpendwa, huduma ni moja iliyokuwa ya NHIF, ndiyo hiyo ya sasa kwa jina SHA, maana yake zote ni bima ya matibabu, ni bima bora zaidi kwa maisha ya wanadamu. Siongope, sisisite, imani na SHA iweke imara, maana yake ni kuwa matibabu tasimamia. Mwito ninaomba uaminifu kwa bima imara udumu daima. Akisa akatokea cha huzuni na kutisha, niliona kama ndoto mpaka sasa ninawaza. Tega sikio, simulizi uipate. Miezi 2 imepita tangu tukio kutokea. Ni huko Mbagathi Hospital, maiti akawa hai. Tukio akatokea, ndugu Toto alimpatia nduguye stakabadhi zake za SHA kutibiwa. Hata chembe hakudhani kuwa kwamba itamgharimu maisha. Bila kusita akazitoa stakabadhi zake ndugu yake apate tiba. Mwito ninaomba uaminifu kwa bima imara udumu daima. Wahenga walisema damu nzito kuliko maji. Asilimia nakubaliana nao kwa simulizi ya Bwana Toto Joshua na nduguye Anthony Njoroge. Bwana Toto akamwandikisha nduguye Anthony kwa jina lake. Kusudi lake sana sana ilikuwa kuokoa maisha. Bwana Toto hakudhani tageuka asotarajia kuvumba na kufumbua. Bwana Anthony kafariki dunia. Kisungumkuti akatokea wakati wa kupata cheti cha kifo. Kwa kimombo nitasema kidogo mnielewe, ni ile inaitwa death certificate. Wapendwa, mwito ninaomba uaminifu kwa bima imara udumu daima. Kiatu kivae wewe, kwangu mimi chaumiza. Hapa ninasema ni kucheka kulia, wapendwa. Maana yake ni kuwa aliyekuwa mochwari ni yule yuko hai. Maana hii yangu ya kwanza vice versa kuiona. Funde kitumbua kuingia mchanga kotini, walikimbia kimbia kutafuta affidavit. Wapendwa, kidogo maana yake affidavit na kueleza affidavit maana yake ni kuwa stakabadhi hii na hii ingine inamaanisha mtu mmoja. Jamani, usicheke, swali ya kijinga akaibuka. Je, sasa wataamua kufa wote ama kuwa hai wote?
Mwito, ninaomba uaminifu kwa bima imara udumu daima. Swali ngumu wapendwa, muda itachukua kuomboleza msongo wa mawazo sote kalemea familia ya Anthony Njoroge marehemu. Ombi lao limebaki kumzika mpendwa wao. Uko nyuma yake mkono wa serikali unawafuta. Ilibidi waziri wa afya Aden Duale kuweka sheria kambambe ambapo itazingatia usalama wa bima. Wapendwa familia ya Anthony, pole zangu, naomba msipokee kutoka kilindi cha moyo wangu. Wosia wangu ni kuwa mngelipia marehemu bima kabla anjaanza matibabu. Mwito, ninaomba uaminifu kwa bima imara udumu daima. Akilele nimefika kufunga domo kwa sasa, itabidi aninyamaze. Wosia kamili nitoe kwako. Wosia nimeupata kwa makini, nisikize. Kwa kimombo nitasema radhi, ninaomba. The most expensive thing in the world is ignorance. Familia ya Anthony Njoroge kachukulia mzaa mzaa kutibiwa na stakabadhi za nduguye Toto Joshua, baadaye megeuka kuwa mlima mrefu duniani na itabidi wa upande na pande zote wateleza. Aliye na akili inapaswa asome na la jirani, ngojeapo la kwako siseme sikukuambia. Mwito, ninaomba uaminifu kwa bima imara udumu daima. Swadakta.